Muda mrefu hatuna darasa kwa ajili ya dharura ambazo hazizuiliki. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturejesha kwa salama. Tumeanza tangu kwenye hutuba ya Ijumaa na tunaendelea baada ya swala hii tukufu ya magharibi na darasa letu. Nitamuomba bila kurepeza muda msomaji wa Qur'ani aje huku mbele nimwashirie baadhi ya aya ambazo ndio yatajengea mawaidha yetu ambayo tulianza nayo mchana. Tuwe macho na tuzindukane, sababu aya za Qur'ani hapa kwetu ni matatizo sana. Aya za Qur'ani zinaweza kuwa nyingi, tukazifuatilia, mtu mwingine anaona kwamba ni yale yale mawaidha tu yanarudia maskini, na hapo ndipo elimu yake inafikia. Msomaji wa Qur'ani aichukue mic, nitamwashiria aya ambayo atazisoma.
Naam.
Tunaanza Uislamu na aya zinazopatikana katika surati Al-Hijr. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad 'alimna al-mustaqdimina minkum walaqad 'alimna al-mustaakhirin. Surati Hijr.
Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Yalla intaqilu surati Rahman min bidayati surati Rahman.
الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار.
Naam, hasbuka alana ruddu almakruh. Ndugu Waislamu, tunaunga mada. Tazameni msomaji, kila tunapomwambia asome, huwa kesho hatutomwambia rudilie zile zile aya, mtasikia anasoma aya zingine. Sielewi ujinga wa kusema mada ni ile ile inaendelea. Mada inaendelea ala atwali mada ndefu, tunasoma hatupuripuri vitu.
Hatuzungumzi maneno ya sigara kicharo. Tunataka yahame humu, yaingie katika vichwa vyenu, myafanyie kazi. Hii ndio shabaha ya darasa, sio shabaha ya kwenda haraka haraka vitu havifahamiki. Hiyo sio dini ambayo alifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesomewa msomaji, ametusomea msomaji wetu aya tulizifasiri mchana zinazopatikana katika Suratul Hijr. Walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Wallahi tumemuumba mwanadamu katika udongo uliokauka. Salsal kafasi kama ni udongo uliokauka unatoa sauti. Min hama'in, katika matope, masnuni, aliyevunda. Allah subhanahu wa ta'ala, etape za udongo ambazo zilizopitiwa kwa kuumbwa mwanadamu. Kwanza ulichukuliwa udongo, asili ya mwanadamu. Udongo ukachanganywa na maji ukawa matope, kaacha ukavunda, kakauka, unatoa sauti, ndio akaumbwa mwanadamu. Qur'an inaeleza. Aya imesema min salsali min hama'in masnun, na aya imetusomea katika suratu Ar-Rahman anasema kwamba wa khalaqna al-insan min salsalin kalfakhar, mwanadamu tukaumba katika udongo, ikabdia ile salsal, lakini hamain haikurejea, uliyekauka unatoa sauti kama vile ile mtungi hivi, kama ulipikwa vizuri ile mitungi wanabomba katika udongo, ukiugonga hivi unasikia kon kon. Hata wale wahenga wa kununua mitungi wao wanaisikiliza kwa kuigonga kon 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 kon, sema naam, anaelewa kwamba uliwiva ukakomaa hao, hapana. Akaeleza katika suratu Safat, ahum ashaddu khalqan amman khalaqna qad khalaqnahum min tin allazib. Waambie ewe Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
maumbile yao hao binadamu makafiri wanakanusha kurejeshwa baada ya kufa. Kuumbwa kwao, maumbile yao ni magumu zaidi, mazito kuliko kuumbwa. Katika aya nyingine, kuumbwa mbingu na ardhi imekaa angani kama mnavyoiona, bila nguzo yoyote ambayo mnaiona, ndugu zangu Waislamu. Mbingu, alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, aliyezinyanyua mbingu akaziweka angani kusipokuwa nguzo ambazo mnazoziona. Surati Ra'd. Akasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika Suratu Nazi'at, Surati Nazi'at, Subhanallah. Anasema je Allah? Anasema kwamba waulize Mtume Muhammad au anakufuru kufufuliwa, kuumbwa kwao kwa wao ndiyo jambo la ajabu nzito kuliko kuumbwa mbingu. Ahum ashaddu khalqan am as-samaa banaha. Hapa Mungu anauliza suala. Watu wengi wanasoma hii aya vibaya, kutua hapa ni bora. Naam, banaha anauliza kuumbwa kwao wao viumbe ndio umbile ngumu na la ajabu kuliko mbingu. Banaha, amezijenga. Rafaa samkaha fasawaha, akainua amaki ya mbingu na akaisawazisha. Subhanahu wa ta'ala. Maajabu Sheikh, maajabu. Tazameni ufalme wa mbingu na ardhi, na Qur'ani imetutuma sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim wa mimma la ya'lamun, tutaonesha alama zetu katika ncha za dunia, pembe za dunia, hala pambali huko, na katika viumbe wenyewe binadamu, nafsi zao utajichunguza. Mungu anatuonesha katika viwili vyetu mambo ya ajabu sana, kama vile Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba macho ya mwanadamu. Kila mara wana ukumbusheni, macho ya mwanadamu hayana kitu ndani yake isipokuwa maji. Jicho likipofoka, maji yakitoka, tafini kipofu. Kwa msaada tu wa maji yaliyomo ndani ya jicho unaziona mbingu ziko karibuni milioni 90 na zaidi. Wanasema wanavyoni wa anga wa Kiislamu kwamba umbali wa jua na ardhi ni milioni 93. Jua na jua liko kwenye ardhi, liko kwenye anga, fil falak. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasemaje? Kwamba yeye ndo alijalia jua liwe mwanga, liwe taa na mwezi uwe nuru. Akalisifu jua kwa sifa ya mwangaza, alafu mwezi akausifu kwa sifa ya nuru. Ni kwamba mwezi ya mwangaza wa jua ndio unautia mwezi nuru. Linapopatwa jua huwa haiwezekani jua lipatwe dunia nzima. Likipatwa hapa Burundi, Kongo linakuwa linaangaza, sababu jua liko masafa marefu, liko juu ya mwezi. Na wanajiografia walieleza haya baada ya Qur'ani kuyaeleza na hadithi za Mtume. Ash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizul alim wal qamara qaddarnahu manazila Hatta aada kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Vyote viko katika feleki, anga, vyote viwili vinaogelea katika anga, jua na mwezi. Someni jiografia katika Qur'an, kila kimoja kina njia yake, vinapatwa kama ikiwa jua litakuja na mwezi uko chini ya jua, saa inaingia ulimwengu katikati, alkauni, katikati baina ya jua na mwezi, ndio vinazuia ile mwanga wa jua, mnaona pako jiza jiza. Sasa kuzungumzia katika milango alkusufu walkhusufu, kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Warabu wanatumia kusufu na khusufu, lakini inawezekana ile neno moja litumike kwa yote mawili. Mtu anaweza kusema yani kasafat shams au kasafat alqamar au khusifat shams wa khusifa alqamar, ni kuingia giza. Jua linapokuja pale, alafu mwezi uko hapa, ulimwengu ukaingia katikati pale, mwezi haupokei nuru ya jua, ndio pale mnaona mwezi unafifia. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, na alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu ni usiku na mchana na jua na mbaa mwezi. Hii ni sharehe, sio mada yetu, inakwenda sababu sio mlango wake. Tunakusharehesheni viumbe vyenyewe Mwenyezi Mungu aliumba. Qur'ani inatueleza kwamba mwezi na jua ayatain ni alama mbili za uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni vitu viwili, hakuna miezi mitatu au minne kama wanavyosema wajinga wenyewe kusoma Qur'an. Huyo mwezi wa Saudia, Saudia wana umoja, mwe Burundi mna wapili, inakuwa mingapi? Miwili. Nani aliwaambieni hivi? Someni Qur'an nzima, mwezi na jua. Subhanahu wa ta'ala, takasifu ni wake Allah. Kwa hivyo hivi ni viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala vya kuonesha uwezo wake. Tayari tumesha kwenda, aya inataja matope, aya inataja matope yaliyovunda yakakauka yakatoa sauti, na aya inataja udongo uliokauka ukiugonga unatoa sauti. Tumeeleza surati Hijri ambayo tumo ndani yemo, tukaeleza surati Rahmani ambayo imesomwa udongo uliokauka. Qur'ani huwa inachunga kuripitiripiti maneno, hata hili neno la Ibilisi, ona vile Mwenyezi Mungu amechunga kuliripiti. Anasema katika sura ametusomea msomaji surati Al-Hijr, qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun qala innaka minal munzirin ila yaumi alwaqti alma'lum. E Mola wangu, nicheleweshe usinifishi mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Hapa Ibilisi alikuwa amekwepa kufa. Mwenyezi Mungu ana kasoro, aikae tu watu wafe wafufuliwe, yeye yuko zake hai, asionji uchungu wa kukata roho. Ibilisi laini, mabaya mangapi amefanya hata yeye asipate maumivu ya kukata roho. Yaani wapata mitume wa Mungu na malaika atawapata, na majini anawapata. Mwenyezi Mungu akamwambia qala fa innaka minal munzarin ila yaumi alwaqti alma'lum, hakika wewe ni katika wenye kuchelewesha, lakini sio kule ulitaka. Kuna kwa wakati maalumu wa kufa viumbe wote. Ibilisi hivi afu tangu ule wakati, lakini siku ya kufa viumbe wote na yeye atakufa, ili Qur'ani ikamilike. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Waislamu, kifo na muda mrefu sizungumzii mlango wa kukumbuka kifo. Kifo kinastahili tukikumbuke. Wanakufa wenye vyeo, wana madoktora a medecine, wana madoktora ya fani mbalimbali za elimu, wafalme, maraisi wenye daraja wote. Unasikia raisi kifua kikuu ameshampasua mara nne kinakataa. Wanakuwa wanatudanganya bado yuko komaa, hali yake nzuri, kumbe alikufa zamani. Wameagiza madaktari wa dunia nzima, walishindwa zamani. Shekhe, hakika kifo, Mungu ametuwekea aya za ukumbuka kifo. Anasema mshairi, almautu qarib la ta'lam, kifo kio karibu yako, una habari. Inabakia pengine saa moja ufe, wewe uko na mipango ya mambo ya mwaka mzima yako mbele yako, maskini, kumbe unataka kujifia. Anasema Mtume katika hadithi sahih fima maanao lahu shawahid. Hii hadithi ina udhaifu katika sanadi yake, lakini ina turuki zingine, njia zingine zinaiunga hii hadithi. Mkono alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajiz man atba'a hawahu wa yatamanna ala Allahi alamani. Alkayis, mwenye akili, yule mwenye kuhesabu nafsi yake kabla hajahesabiwa. Unaikaa hivi unatufanyia control, nikiondoka duniani leo lipi nishatanguliza la kheri talonifaa? We ndio kayis. Man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal ajiz man atba'a hawahu. Aliyoshindwa mtu pumbafu ni yule anafuata matamanivu ya nafsi yake. Mwenyezi Mungu tunusuru na ujinga. Ujinga ni kitu kibaya sana. Wallahi Waislamu, mimi bado nisimamia Moskobu kwa muda. Kuna kesi nilikuwa nazikata pale nyumbani kwangu. Hivi leo nasimamia kesi za msikitini, naziona zinarudi. Leo ni miaka 10. Kesi iko wapi?
Iko kuparke. Wahusika wa kesi wote wametoweka, maskini. Ona vile wanapanga mipango ya kugombania majumba mpaka watu roho zinawatoka. Yuko taabanini anagombania nyumba, tena hana haki yote katika ile nyumba. Kwa kujivunia nini kama bado yuko duniani? Pengine muda umebaki ni siku au mwezi au masaa. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba ujalie dunia katika vitanda vyetu, usijalie dunia katika roho zetu. Nimeona kesi kabla ya kusafiri, hiyo kesi nilikata, hata sijawa kwa Moscow, bado naamlia kesi nyumbani. Ni miaka mingapi mnaona? Nilikuwa nakatia kesi pale nyumbani kwenye lile dex, ndio naiona hiyo kesi. Katika kesi palikuwa watu zaidi ya 10 hivi, wanabakia watu wawili na wajukuu ndio wanakuja kugombania kesi. Binadamu. Al-amaniyu ni matumaini ya maisha, kumbe umri umekwisha. Mtume anasema mauti ina ulevi na misukosuko, kifo kina ulevi na misukosuko. Waislamu tujiandae na kupinga kwetu aya yale tutamwambia Mwenyezi Mungu, wala hatujui mauti atujia dini. Almaut kaisun kulluna sharibu, kifo ni gilasi, kila umoja wetu atainywea yemo, kila umoja wetu. Ibilisi hapa alikimbia kifo. Kifo mwanadamu ende na jeuri yake, amkufuru Mwenyezi Mungu, akifika hapo full stop. Najua watu nilikuwa niwalingania shekhe, mbona sikuoni jamaa msikitini na swali mpaka niswali nyuma yako, nitakuja sasa kuswali nikokote kilemba. Sasa uswali mpaka nikokote kilemba. Shekhe, nishapambana, Mungu aninusuru anihifadhi katika sehemu ya umri imebaki. Kwa sababu tuombe, hata Mtume alikuwa anaomba husnul khatim, khatima nzuri. Mwote mlikuwa mnauliza hapa shekhe atarudi siku gani? Sio hivyo. Lakini mngeletewa habari kwamba shekhe kisha kule. Sasa maiti ilishaletwa. Maiti itazikiwa huko huko. Ule ushekhe, cheo kinapotea sekunde moja. Weye na mwenda wazimu na mjinga na mcheza mizuka, mwe wote mnachukua mnachangia jina Izna Rusangi maiti. Hawasemi shekhe mtaleta sangapi, shekhe atazikwa sangapi. Tanika bale majamvi wanakuja wanasema sasa maiti itazikwa, maiti imeshaletwa kwa mganga. Maiti. Inna lillah. Aje mmoja asema hapana, sio maiti ni shekhe. Watakupeleka kwa Argentina. Mwehu wewe. Tayari Waislamu kinapotea cheo chako, bado ungaliki duniani. Wamekunja katika karikopo ya sanda, wanakutia ndani ya jeneza na mkeka, wanakutoa ndani ya jeneza. Kichwa cha maiti kiko huku au kiko huku? Shekhe, hapana kichwa cha doktori wala hakuna kichwa cha shekhe.
wala cha mama yake na shekhe, wala cha kijini kibakuli. What? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. We mtume ni mauti, utakufa na wao watakufa. Waislamu tukumbuke hiyo hali, mimi na nyinyi. Hiyo hali ni ngumu sana. Hali imezungumzwa na Qur'ani kwa mitindo mbalimbali. Laula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kama mnasema hamko chini ya mamlaka ya Allah, mbona mzuii roho ya mgonjwa wenu wakati unataka kutoka? Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Sisi kwa msaada wa malakul mauti, malaika wetu, tuo karibu na mgonjwa wenu zaidi kuliko mshipa wake wa shingo. Mwe amtuoni, namlaza tu baba ero mpungi ukondo na kutoka ukonda sakarati mauti. Kwa napenda kunywa pombe, wakuletele pombe faniyazu billah, waiweke pombe wasukume na kijiko ayendi. Mama alikuwa anapenda kapombe, mama wewe ulikuwa unapenda kasigara, wakuletewa ungemwasha kasigara kidogo, watagombana wa ndugu zako. Aka leo watu wanakataa kuswali hata swala ya magharibi mwezi wa Ramadhani mbele ya Sheikh Yusuf. Kad qamat swala. Anachukua kipande ka sigara, tizameni. Katakuua mpaka machozi yanamtoka macho. Anakafunia na mguu. Uswali. Anatumaliza na mfuke. Wewe uachi hii. Sasa hiyo dini yako ni sigara tu. Ayata sigara tu. Wakuletea siku hiyo shekhe. Meno kaka kaka, hata watie hivyo hayafungue, hayafunguki. Malakul mauti anakujia kama mnyama mmoja anaitwa kinyogoti, manyoya ya mwili yamesimama. Kinyogoti ni mnyama ambaye manyoya yake ni miba, huwa silaha yake ni miba. Akija binadamu anavimba, anakupiga mishale. Ndio huja malakul mauti, manyoya mwilini yamesimama, macho yanatoa moto. Ndugu yangu, mimi na wewe hakuna kitotufaa siku ile vitendo vizuri. Darasa lenye uko nakimbia, unatukana na shekhe. Wewe mtu ambaye mwanzo wako ni maji kama makamasi na mwisho wako ni mzoga, unamfanyia Mwenyezi Mungu jeuri. Asema na chuoni umoja, kaifa atakabbar, vipi nifanye kibri, nijinyanyue? Wakad marartu makana albaul marratain, na nilipita mahala pa haja ndogo mara mbili. Katika si wote tuko hapa, nani alipita mahala pa haja ndogo mara moja? Ainue kidole. Subutu, mbegu ya uzazi ilipita wapi? Mahala pa mkojo. Ha? Mimba ikaingia. Saa ya kuzaliwa ukatoka mahala pa mkojo. Ni vipi nijivune mimi ambaye nilitoka katika makhraj baul, matokeo ya mkojo mara mbili? Mimba yangu iliingia katika matokeo ya mkojo na nikazaliwa kutoka katika matokeo ya mkojo. Kaifa atakabbur, vipi nifanye kibri na mwanzo wangu mimi kama makamasi, maji ambayo umeumbwa mimi na wewe na sisi wote, mwisho wangu mzoga. Nife leo tu mnicheleweshe siku mbili, Ila mitume na watu wema. Mwenyezi Mungu tufishe katika hatima nzuri, uhifadhi viwiliwili vyetu visiliwi na ardhi. Sivyo Uislamu? Semeni amina na vitendo. Mmesikia swala ya magharibi, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salih yarfa'u, kwake ndio upanda maneno mazuri na vitendo, sio maneno amin huku kesho kuna kipande kasigara. Hapana, Sheikh usimkhadai, usifanyie khadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho huko mwabibu na papasi, acha hili tunda, yeye anasema sema haramu, yeye aliona haramu ni hii tu. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliumba mwanamke na mwanaume? Sasa Uislamu wa Buyenzi kusema una haya, anakasirika na ujumbe anamtumia. Mtume anamwambia mtu kama illa mtastahi, kama una haya, kama una haya fasna'u ma shi'ta. Mtume ma balu alqaum yafaluna kadha wa kadha, wamekuwaje watu wanafanya hivi wanafanya, ya mawaidha yake yote walifanya hivi walifanya hivi, mawaidha yake yote kwa watu tu, alitukerani leo. Anasema eti kuna Islamu atakuwa motoni, eti Abu Talib kafiri. Muislamu aseme la ilaha illa Allah awe motoni, Abu Talib akisema la ilaha illa Allah awe peponi. Mwongo huyu Sheikh, mwongo. Mtangazaji wa BBC ndio mkweli. Mawaidha ya BBC yote unakubali 100 kwa 100. Mtume alipoambiwa na Jibrilu kwamba mlango wa saba, hii ndio aya tunakwenda nazo, inna mau'iduhum, ahadi ya watu wa motoni, Ibilisi na wafasi wake watakuwa motoni. Laha sab'atu abwab, moto wa jahannama una milango saba. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kila mlango litakuwa fungo maalum. Milango ya motoni haiko sio milango ya msikiti iko hivi, iko hivi, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka kama vile milango ya rosha, na kila mlango wa juu ya huyu mlango wa chini yake una adhabu mara 70 zaidi kuliko mlango wa juu yake. Sasa Waislamu, Jibril akanawaambia mtume wenyewe wataingia mlango wa kwanza wanafiki, washirikina, mlango wanafiki na ashabul maida, mlango wa pili washirikina. Kaja mtajia makosa ya watu katika ile milango ya moto. Akafikia mlango wa saba akasema watakuwa watu wa madhambi makubwa makubwa katika umma wako. Mtume sakata wa ghashia alaihi, Mtume alianguka akazimia, akapoteza fahamu. Akamuuliza Jibrilu, je, watu wa umma wangu watakuwa motoni? Akasema naam, wale wenye madhambi makubwa makubwa wakafa bila kutubia. Hii sura tunaisoma tukuanza mwanzo, tunawe katika surati Hujurat, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watapendelea wale waliokufuru laiti wangelikuwa Waislamu, watolewe motoni. Maanake watafanyia deliberation, watu wameshaungua, wataungua miwili mizima, ila sibaki roho tu. Anatoka mtu hivi unaona ni sikleti, roho ndio naiona vile nadunda kwa hana nyama zote zimeshaungua, mwili mzima hauna nyama ila uso. Mungu anawaambia moto kwamba usiunguzi uso. Ulikuwa ukiteremka bapa la uso analitia chini kwenye ardhi kwa ajili ya kunisujudia.
Watakuja mtu yuko ni kichwa tu, asigai mutwe, kasklet tumifupa ndio natuona kuna tanyama moja. Anatambaa kwa marungu yako motoni ya vyuma, makamio min hadid, Marungu ya vyuma. Atakuja mtu kutembea anashindwa kwa adhabu za motoni. Sisi tunacheka leo. Aliambiwa Adam kwamba ende akachukue bafu nao watu wa motoni. Adam baba yetu Waislamu. Adam fika njiani akarudia akasema, nichukue katika kila 100 au 50 au 200. Adam, Mungu akamwambia hapana, katika kila kundi 900 wa tisu wa tisun, kila kundi la watu 1000, chukua mtu huyu umoja wa peponi. Enyi Waislamu, Muislamu ataingia motoni. Wewe unafikiri kuingia motoni kucheza ludo kwa nacheza tuna baraza ya kahawa? Mambo sivyo wanavyofikiria shekhe. Usifanyie dini maskhara. Wewe ni wa kuondoka wakati wowote. Hata msumari unaweza kukuchoma tu ukapata tetanusi ukafa. Acha kuchezea dini. Chukua kila kundi la watu 1000, mtu mmoja wa peponi, watu 999 wa motoni. Maswahaba pale pale walipoteza fahamu. Mtume akawaliwaza akasema, mwewe katika shirki duniani hamkuwa isipokuwa kama vile yani kibaka cheupe tumanyoa teupe kwa ng'ombe mwenye rangi ya weusi mwili mzima. Si Waislamu katika shirki. Sasa zama zetu leo hizi, zama zetu ramli ndio kazi yetu, kurogana majini ndio kazi yetu, uchawi, kutumiana uchawi ndio kazi yetu. Tunaenda barabara ya ine, mama mke wa baba anapigana na watoto wa mume wake. Walienda ramli barabara ya ine, kawaambia yeye ndo amewaroga, ameishi nao, yeye amewalea mpaka baba yao kafa, wamezaa, wamejikuruza, aje kuwaua leo. Inna lillah. Shirk, ashirku billah akbarul kabair, kumshirikisha Mungu dhambi kubwa kuliko madhambi yetu. Ndiyo dhambi ya kwanza kubwa, na ndio Waislamu leo shirki ni maji ya kunywa. Hatukuwa, Mtume anasifu huyu umma kwamba katika shirki hatukuwa isipokuwa kama vile ngozi ya mnyama mweusi ina madoa ya turangi tuope tuope tuwe tubibaka. Wala tujibuka kathratul khabith, usikustaajabisheni uwingi wa waovu, watu wa motoni ni wengi. Waislamu wameundwa na taarifa za habari za vyombo vya ulimwenguni. Mwesikilizeni mapatano ya nchi zote za dunia, pako shuruti na za kutangaza taarifa za habari, ziwe na sura hii, ziwe na sura hii.
Mimi nilipotoka Rwanda niingia Dar es Salaam na nikarudi Rwanda, kuna radio za Kiislamu zimefungwa Tanzania. Ile radio Imani ilikuwa imefungwa miezi 6 na televizio yake imefunguliwa. Nayo maneno ndio Wanyabuyenzi wanayo. Ndio wasikia mabaraza ya kahwa wakati ule tunatoka jumuiya, wanamuonea mama, ndio kibaya cha mashehe wa hapa. Mungu akasema nendeni kule Yesu atakuwa amemkimbia. Nimkimbie mtu wa kusoma, mimi nimkimbie mtu wa kusoma. Napambana na vigogo wamesoma ma universite Madina. Mtu wa kusoma shekhe, wa kusoma anapasisha katika dini kupiga ramli kwa majini, jambo ambalo ni haramu na ni shirki. Anatoa kaida ya usuli ya vyakula, aslul ashya'u mubah. Woneni mashekhe wote mwaulize, asili ya vitu vyote vya kula asili yake ni halali, ila kile cha ile kilikatazwa na sheria, nguruwe nini vile sheria ilikataza, hiyo inahusu vyakula. Ama masala ya kutumikisha majini ni masala ya aqida, croyance, iman. Mtume alisema ramli ni mubah, hata mtayaona hayo, Mungu atakuonesheni ili moja moja. Watu waonagi neema mpaka siku itaondokea. Nataka tu Mungu atufanyie tusafiri kidogo, mwe mnazoea hili jambo. Ikitokea mtakuwa mko tayari, mmeshachukua mazoezi. Sio nini maswahaba waliona ajabu. Maswahaba wamesomesha Qur'an na Mtume. Katika vita ya Uhudi, makafiri walichimba shimo katika ule uwanja wa vita, wakatandika tu, wakatia tubiti tudogo, wakatia mrago juu, wakafunika na udongo. Watu walikuwa halaki ya watu, lakini katika lile shimo akadumbukia Mtume. Waweke pale shimo msikitini leo, mimi nije nidumbukie, moyo wote mvuke, mtasemaje? Na darasani amrudi. Hiyo aya hadisi na dua ndio anadumbukia. Mchunguzeni shehe wetu ana kasorobo. Shimo lilidumbukia mbora wa viumbe Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akaja sheitani lain katika milango yake ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, akapiga kelele katika ule uwanja wa vita ya Uhud, inna Muhammada qad mata, Muhammad kafa. Watu wanageuka hivi, hawamuoni Mtume. Sasa ni kweli, labda yuko chini katika maiti. Maswahaba walienda, akili zimewapotea kama Uthman ibn Affan.
Radiyallahu anhu.
Mwenyezi Mungu aridhie maswahaba.
Amin.
Umoja katika vita ya Uhudi hakutokea, alibaki nyumbani. Hiyo habari ikatangazwa Madina, Muhammad kafa. Waislamu nisameheni, alikuwa juu ya mke wake. Hivi kuna starehe baina ya mke na mume kuliko kutana kiwiliwili? Hivi mmoja wenu leo tutoke hapa, ameshaenda kwa mke wake kwa anamwandama, wamwambie Sheikh Yusuf wamempiga masase pale kuzoni, atatoka? Tumalize mke wangu basi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tutajua mambo kesho. Ashabu Muhammad alitoka juu ya mke wake shekhe. Hii si hali kwa mtu wa kawaida, juu ya mke wake, wakati mtu kama mwenda wazimu. Wenye wake wananielewa vizuri. Ili fursa na kuhusieni. Leo vijana wengi wanafunzi wanaoa baada lishai, kateni kuwatembelea.
Anaongea na nyinyi pale, roho inanyongeka kweli. Watu namna gani wananizuia starehe? Alitoka kwenye starehe ya binadamu, mambo yote wanatendeana mke na mume, hapo ndiyo funga break. Hasa wale wenye wanawake, Mtume alisema alwadudul walud. Watafuteni shekhe, wanawake wenye mapenzi, wenye uzazi. Sura aluka nilishachoka shekhe, aluna hata hamtedi lutakusumbua. Hivi shekhe wewe na yeye kila mara tu tunakuwa kuku. Inna lillah. Mtume akaanza mapenzi kabla ya uzazi. Hadithi sahih hiyo katika Nailul Awtar. Alwadud alwalud. Kwa nini Mtume asianze alwalud alwadud? Wenye mapenzi na uzazi, sababu ndio shabaha kubwa ya kuoa. Akatoka Uislamu akavaa nguo zake, akaenda katika uwanja wa Uhud, kikiki wakamuua. Mke wake akachelea mashahidi wa wakoshaji wasiji kumkosha, wasiji kumzika bila kumuosha, ana janaba. Kaja kwa Mtume, ya Rasulullah, mume wangu ana janaba, tulikuwa tunakutana, akasikia kama umekufa akatoka. Mtume akamwambia, acha, kafa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, malaika watamuosha. Malaika watafanya nini? Mtume aliishi na makafiri vizuri. Khalaqakum minkum mu'minun. Waislamu, mimi naumia dua ya kunuti tu dua, Allahumma qtuluhum badala. Hii dua iliomba sahaba yuko, mtume yuko hai, imo katika dua. Anasema Mtume, Allahumma dammir buyutahum. Masahaba wanaitika amin, bomoa manyumba yao. Wanafunzi wa Madina, mwambieni Sheikh dua mbaya mbaya hivyo. Inna lillah, dini iko mkupotea ndugu zangu. Malaika watamuosha kwa sababu kafa kwa ajili ya Allah. Tayib, hilo ni tukio la vita ya Uhudi, na ziteremka aya nyingi za kuwalaumu maswahaba. Sikia vile walikwenda siku tatu Uthman kupokea kama mtume kafa, alienda siku tatu akili haijarudi. Fungueni surati Ali Imran, innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'an inna mastazallahum shaitan. Ndio babu tuko nayo, ndio mlango tuko nao. Tutachukua muda wa kiasi gani? Wale waliokwenda hovyo ile siku ya vita ya Uhud, shaitani ndio aliwaterezesha bibaadhi ma kasabu, kwa baadhi ya makosa waliyotenda. Shaitani ndio anatufanya nini? Anatuterezesha. Shaitani anapitia kwa baadhi ya wanafunzi, sio wengi, lakini sio moyo wote, pako baadhi ya wanafunzi. Naam, naam, Islam tunaendelea. Wale waliokwenda ovyo miongoni mwenu, shaitani ndio aliwaterezesha kwa baadhi ya makosa walioyatenda. Shaitani huitumia hii fursa, wewe ufanye kosa afu akuterezeshe. Sura Ali Imran. Kitu nimelenga katika hapa ukuelezeni vile Qur'ani Inajaribu kukwepa kurejea rejea maneno. Tizameni aya, qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, ewe Mwenyezi Mungu nicheleweshe mpaka siku atafufuliwa viumbe. Qala fa innaka minal munzirin, Mungu akasema hakika wewe ni katika wenye kucheleweshwa, lakini ila yaumi alwaqti almaalum, mpaka wakati maalum wa kufa viumbe wote. Akaja katika Suratul Araf, qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun. Sikia Mwenyezi Mungu, qala fa innaka minal munzirin, akurejea lile neno ila wakati, sababu ameshalitaja kule mbele, na ukifasiri aya lazima ulete hilo neno, bila hivyo utapata dhambi. Kule kalitaja katika surati Hijri, ikawa katika surati Al-Araf ya kulirejea akasema qala fa innaka minal munzirin. Sikilizeni balaa ya Ibilisi. Wakati alikuwa anaitwa Abu Sajida, alikuwa bado hajawa Ibilisi. Alimwabudu Mwenyezi Mungu miaka 6000. Alipewa jina la Ibilisi baada ya kuasi. Aliyetindikiwa akafukuzwa Ibilisi, maana yake aliyefukuzwa katika rehema za Mungu. Ibilisi ni wewe. Leo ambie maibilisi ya binadamu kama wewe Ibilisi ni, atakupasua mdomo na hedi. Ala, wewe unafungua pepo wewe. Ibilisi. Sikia hivyo anasema, qala rabbi bima aghwaytani la aqudanna lahum. Hapa ni hatari Waislamu. Allahu akbar. Mtawaikalia sirataka, sirataka, mtawaikalia katika njia yako iliyonyooka. Kisha mtawajia, thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Itizameni hatari Waislamu, Mungu na Qur'an anatuonesha. Nikakuelezeni mchana kwamba kuna watu wana hizi sifa za Ibilisi lain na hawajielewi, wanajua kama wako katika haki na wana madai. Hamjawasikia? Sasa Sheikh Yusuf mimi nimchukie ni leo, tangu nimchukie leo ni kama miaka 10. Kawa yangu inaenda vizuri, baraza yangu inaenda vizuri, sijaomba, alhamdulillah. Sasa awe mtu wa Mungu miaka yote ni mtukane, niwe hivi hapi? Sikubali. Wa umli lahum, Mwenyezi Mungu asema nawapa muda watu wabaya. Firaun, wacha wewe wa kutukana Sheikh Yusufu. Firauni alichinja watoto miaka 400, anakunywa maji ya Mungu, Mungu anakubali. Anakula matunda ya Mwenyezi Mungu, Mungu anakubali. Miaka 400. Leo maskini Sheikh Yusufu, Mungu anipe subira, mi watu waovu wote siwaombeagi dua, Mwenyezi Mungu ndiye ananipambaniaga nao kwa muda aliyotaka. Na Mungu anipe subira kama hii, nisimwombee hata mtu mmoja muovu dua. Mwenyezi Mungu anipe hiyo subira. Watu wajinga, akikosa razi ya Sheikh Yusufu mwaka tu anasema mbona mambo ni mazuri. Sheikh Yusufu kisha roho razi yake itanifanya nini? Inna lillah. Firauni aliombewa dua na Musa, Mtume Musa. Enyi Waislamu, Mtume Musa na Sheikh Yusufu, Nani bora? Na Mtume Musa. Firauni kwa anachinja watoto wadogo, Musa akaomba dua, akajibiwa baada ya miaka 40. Miaka 40 Qur'ani. Waqala Musa Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Hii ni dua ya Mtume Musa, imo katika sura Yunus. Fungweni mtaiona aya za 90 90 hapa karibu karibu 90 mtaiona hiyo aya. Ewe Mola wetu, hii ni adabu Musa anatufundisha ya kuomba dua. Ewe Mola wetu, mlezi wetu, wewe umempa Firauni na wakubwa wa serikali yake mali nyingi za duniani, umewapa mapambo na mali za duniani ili wapoteze dini yako. Ewe Mola wetu, ziangamize mali zao na zitie roho zao makufuri, zikaze, wasiamini mpaka waone adhabu yako iumizayo. Musa anajibiwa na Mwenyezi Mungu, yeye na ndugu yake Haruna ndio aliomba hiyo dua. Mitume wawili, mkubwa na mdogo. Subhanallah. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Sasa pana alifu ya uwili, dua yenu Musa imeshakubaliwa, chukueni msimamo, chukueni istiqama, njia iliyonyooka. Wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun, msifati njia ya wale wasiojua. Leo hata mashehe hawa piga kawa mjini na mabaraza la vijiweni, baraza ya miaka 20, kila siku hiyo baraza kumtaka Sheikh Yusufu. Acha, sio mtu wa kheri bwana, anatuudhi. Mi jana nimaliza mwaka jana kuna namaliza birika 2 hivi namaliza birika 4. Nendeni na wewe shehe wenu huko. Wewe uelewi, alifanyiwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume walikuwa wanakuja Mayahudi kwa Mtume na wanafiki wanakuja kwa Mtume anasema salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka, mauti wetu juu yako. Mpaka siku moja Bibi Aisha alishindwa kusubiri, wakamwambia salamu alayka, akasema wa alaykum salam. Mtume akasema, Bibi Aisha, unawatukana watu. Mtume akamwambia unawatukana watu Aisha. Akasema hapana, wewe usikii wanasema samu, wanatoa lamu, mauti we juu yako. Mtume akasema wewe usikii vile mimi nimewajibu, wa alaikum, na juu yenu. Ndio ikaja adabu, kafira akija kutolea salamu, we mjibu wa alaikum, wa alaikum. Yeye akutakii amani. Amani iko hapa. Umu la anaungua, husda inamuunguza. Leo hali ni mlango wa shetani anapitia, hasa Wanyabuyenzi. Sio moyo wote, baadhi yenu, lakini sio moyo wote. Na mifano yote naitoa wale waliokuwa darasani na nje ya darasa, msikubali wachonganisheni. Kuwachonganisha ni aje? Kuwatumeni nyinyi ndio mmoja mniulize. Mwambie shekhe yuko wazi, hata ukiandika kabarua ukimtumia atakujibu, sivyo hivyo? Anakutuma wewe kwa nini? Alafu anapeleka na ujumbe, sikia unafiki wao, shehe tunampenda. Hii ni pazia.
Unampenda ndio mtumie ujumbe wa hivi. Sio tunampenda mama mawaidha yake, lakini kutukana Wanyabuyenzi. Unaona sasa kasorobo siwakubali. Sikia alikuwa anasema wa idha, ikateremka hii aya, wa idha jauka, ewe mtume, wanapokujia hao wanafiki na makafiri, hayauka, wanakuamkia, hayauka, wanakuamkia, bima lam yuhayyika bihi Allah, kwa maamkizi ambayo Mungu akukuamkia kwayo. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, salamun qawlan min rabbi arrahim. Salamu ni maneno yatokayo kwa mwengi wa rehma, Mwenyezi Mungu, Mola mwingi wa rehma. Salam. Idha dakhaltum buyutan fasallimu, laisa fasamu, fasamu sio muombeane kifo. Akamwambia usiwatukani watu, wewe usikie vile vile warejeshea. Wa alaikum, ndio ikaja mlango katika kitabu ya Salihina, la tabdau alyahuda wan-nasara bisalam. Waislamu msiwaanzi Mayahudi na Manaswara salamu. Maamkizi yangine yako mwiriwe muraho, jambo murakome. Sasa Waswahili salamu alaykum duani, acha wewe, acha wenzetu hao wana imani yao, utawafurisha watu
Mtume aliishi nao vizuri.
Si mtu anaishi nao vizuri, usikii mtu anasema wa alaikum, na ndio akasema la tabda ulyahuda wa nasara salam. Mungu anasema aje? La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya min duni almu'minin. Fungueni surati, wanasema vitu vinapigana na Qur'an. Msio mnawakubalia wajanja hawa, roho zao na magonjwa. Mwe kila siku anasema Sheikh Yusuf ametuambia hivi, mwamwambie kama amlaumu Mungu. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, Surati Al-Maida. Utaona wale katika roho zao mna ugumagazi wanawakimbilia. Tuweni madaraka, tulifanya hivi, wewe utafungwa. Mimi nitafungwa, nimeingia kwa dini yake, nimeingia kwa madaraka yake, mimi niko kwa dini yangu. Lana amaluna walakum, tuchangie amali. Twende basi ija na wao na twende Vatikani na wao. Si mtume aliishi nao vizuri, alienda Vatikani mtume. Inna lillah.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hawakumwomba mtume kwamba mwaka mmoja wa mwabudu Mungu wa mtume, mwaka mwingine wa haki. Qur'an iliwajibu aje? Hii aliishi nao kwa vizuri mtume. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu. Qur'an Sheikh anatoa fatwa, Sheikh inapinga aya za Qur'ani zote. Sheikh waoga na hapezi kwa kitu. Wewe fundisha dini tu, usendi nje ya dini. Ewe Mwenyezi Mungu tuaje tufundishe dini. Qur'ani imejaa juu 30, mimi nitaacha aje? Mamtabu wa siasa ni kitabu kadogo kapate benye walipanga panga. Nikaingilia vitu niache nani? Maneno ya muumbaji. Atad'una ba'dan. Subhanallah. Watadharuna ahsana alkhaliqin. Naomba binadamu mnaacha yule ambaye muumbaji aliumba akapendesha maumbile. Waislamu, tizameni hii aya, nitawaikalia njia yako ewe Mwenyezi Mungu, umenihukumia kupotea na sababu ni mwanadamu, Jana tulisoma ile aya surati Hijri, wengi hamjui Qur'ani, aturejei ile. Hii ni nyingine ya surati Al-A'raf. Na wafanyia tambili, msitumie ujinga, ujumbe wenyewe haueleweki. Njooni mwe wenyewe, nitawekalia njia yako iliyonyooka, kisha nitakuwa nikiwajia mbele yao, nyuma yao, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Lakini hawezi kutujia juu yetu, sababu rehema tunateremka. Angetujia na jua angezuia rehema. Mbele yao, nyuma yao, upande wa kulia na upande wa kushoto, utakuta wachache wenye kukushukuru. Si ndio viumbe leo? Kuna watu hivi Waislamu wameshakula ndizi za mzuzu na chai ya maziwa, yuko mkiti cha mpando. Nini hiyo msikitini? Darasa, acha ule, acha njaa ndio inamsumbua. Unaona shehe, ashukuru huyo aliyemneemesha neema ya mzuzu. Leo kuna watu wanakubali na Sheikh Yusufu. Kwa nini Sheikh Yusufu yeye anazungumzia ndevu tu? Na mimi nawauliza, kwa nini wananyoa ndevu? Ndevu ni mzigo? Mwewe wenye ndevu ni mzigo. Sasa mnawasumbulia nini? Sio mzigo unaweka kubega, kama unakuvuta bega zimejikalia maisha kama nywele. Wakisema kwa nini anakazania ndevu, na wewe waambie kwa nini mnakazania kunyoa ndevu mzigo? Subhanallah. Ni mzigo. Mwenye nazo mnachoka sasa, tunakuchokesha sasa nini? Ugomvi wa nini? Subhanallah. Naam ya ikhwa. Kwa hivyo aliahidi hilo Mwenyezi Mungu ndani ya Surati Al-An'am. Surati Al-An'am ndio aya tasimamia leo. Hebu sikilizeni. Qul, Mtume Muhammad, inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Sema hii Qur'ani ndiyo njia yangu iliyonyooka, ndiyo dini iliyonyooka, ifateni, msifati ututu njia njia, ndio tuleta pembeni subula. Kila njia ya Mwenyezi Mungu shetani aliweka kakorosi. Kila njia ya Mwenyezi Mungu. Mungu akasema oweni. Tunaanza na sheria ya Mungu. Oweni, msizini. Yeye anasema hapana, wewe utamuoa pengine ana uzazi. Leo mpaka shetani anawaletea watu wahi. Ashaki mbele siwezi kuelezeni. Mwanamke ukimuoa bila kumuonja pengine hana ladha. Ugoro! Shetani huyo. Unaona milango yake shehe. Anamwambia mtu asimuoe mwanamke mpaka muone pengine hana uzazi. Kama wewe ndio una uzazi. Umeonje huyo akuzaa, kesho ukaonje wengine, utazini na dunia nzima. Hiyo ndiyo aya tutasimamia leo. Kila njia ya Mwenyezi Mungu shetani aliweka tu njia njia pembeni. Wazinu bilqistasi mustaqim, pimeni kwa mizani iliyokamilika. Yeye anasema hapana, wewe hizo kilo 50 kuna empo, kuna mbebaji, katasa kufungia sukari.
Wewe utazipata kwa kupima kilo sawa sawa. Punguza kila kilo, punguza gramu 5. Gramu 5 mara 500. Gramu 5 mara 50. Ni ngapi? Gramu 5 kila kilo kwa kilo 50 ni ngapi?
250.
Sasa hizo kila mfuko mmoja kama ni mifuko 10 umeumiza watu kiasi gani? Kila njia Mwenyezi Mungu naye aliweka njia yake. Msili riba, yeye anasema kula riba au kutajirika. Sasa Uislamu hapo mralinda, tizameni ili tulipanue mpaka insha Allah Jumatano tulifupize. Mimi nakuelezea madarasa mengi ya siku hizi tunayafupiza, lakini yule Muislamu atapata darasa 5 za hizi hutuba, yuko mbali shehe. Kama atafuata na atekeleze, yuko mbali upande wa dini. Na ndio shetani hataki hivyo, ndio anakuletea hiyo tashwishi kwamba imerudia rudia. Sio kweli, hiyo ni wasiwasi za shetani. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin walhamdulillah.